Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI leo hii tarehe 11 Machi 2020 wametuletea vitabu 175,253 kwa ajili ya wanafunzi wetu wa shule za msingi na sekondari katika mkoa wetu wa Kagera. Vitabu hivi vimeletwa na gari za Jeshi la Wananchi wa Tanzania kama linavyoonekana hapa mbele yetu. Kwa mkoa wa Kagera tumepewa magari matatu kama haya na yamegawanywa kwenye halmashauri zetu. Gari moja kama hili linagawa vitabu kwa halmashauri za Ngara na Biharamulo, na gari la pili kama hili linagawa vitabu kwa halmashauri za Muleba na halmashauri ya Bukoba kwa maana ya Bukoba DC. Na gari ya tatu ni hii iliyoko mbele yetu ambayo imepewa jukumu la kugawa vitabu kwa wanafunzi wa shule za msingi halmashauri ya manispaa hapa tulipo, lakini baada ya hapa wataenda Misenyi, Misenyi wataenda Kyerwa na Karagwe.
Ni jambo la kushukuru sana kwamba serikali imeendelea kutoa msukumo unaostahili katika swala zima la elimu. Tumepambana sana na miundombinu, lakini fedha kwa ajili ya elimu bure na mafanikio yake. Sasa tunaendelea kwenda kuboresha utoaji wa elimu kwa kusaidia walimu kufundisha kwa ubora na wanafunzi kujifunza kwa ufasaha zaidi kwa kuendelea kupata vitabu hivi. Kwa hiyo kwa muktadha huo ninapokea vitabu hivi zaidi ya 175,253 katika mkoa wa Kagera, na maelekezo yangu mahususi kwamba vitabu hivi vishapokelewa siku ya leo katika halmashauri zetu, katika wilaya zetu, basi vikagawanywa kwa haraka ndani ya siku 3 vifikie katika maeneo ya shule zetu ili malengo yaliyokusudiwa yaweze kutekelezwa. Lakini kubwa zaidi kwa walimu na wanafunzi, basi tukatumia vitabu hivi kwa matumizi endelevu, vikatoe msaada wa kujifunza kwa urahisi na kufundishia kwa leo na kesho. Sababu ni jambo moja kupokea vitabu, ni jambo la pili kuvitumia, lakini jambo la tatu kuvitumia na kuvitunza. Kwa vitabu hivi ni vyema vikatunzwa ili vikatumike kwa muda mrefu. Serikali imetumia fedha nyingi kuvichapisha, kwa hiyo sisi lazima tutoe dhamana hiyo ya kuvitunza. Lakini kipekee kabisa nafahamu vitabu hivi vina lengo kwenda kugaiwa kwenye shule zetu za serikali. Nafahamu hapa mkoani tunazo shule nyingi za binafsi. Kwa hiyo ni muhimu na ni maelekezo yangu mahususi kwamba shule zote za binafsi zenyewe zitafute vitabu hivi ili viweze kutumika kwenye shule zao sambamba na shule zetu za serikali, ili tusiwe na utofauti katika utoaji wa elimu hizi kwa madarasa yale yaliyokusudiwa. Na nitumie fursa hii kuwaomba Wanakagera wenzangu na Watanzania kwa ujumla, basi waendelee kuunga mkono jitihada za serikali. Serikali imewekeza sana kwenye elimu bure ya miundombinu, sasa vitabu, lakini bado ipo nafasi ya sisi wananchi wa kawaida kuendelea kutoa ushirikiano unaohitajika, hasa kwenye kuendelea kuboresha miundombinu, lakini pia hata swala la utoaji wa huduma ya chakula au uji katika shule zetu, hasa shule za msingi ambako baadhi ya shule bado huduma hii haipatikani. Mimi lengo langu ni kuona kwa uwekezaji huu mkubwa wa serikali, basi tuendelee kuboresha ufaulu. Mwaka jana kwa shule za msingi nafikiri tulikuwa nafasi ya 4 kwa wastani wa asilimia 88.1. Nitamani kuona kwa uwekezaji huu wa serikali fadhila turudishe fadhila sisi kwa serikali kwa kuongeza jitihada kwa wanafunzi kusoma kwa bidii, walimu kufanya kazi kwa bidii, ili ufaulu wa wanafunzi wetu uendelee kupanda, na nitakuwa tumetoa heshima hiyo kwa serikali na mchango wetu kwa taifa. Na kwa wazazi tuendelee kuboresha miundombinu, hasa matundu ya vyoo na madarasa kule ambako bado kuna uwiano ambao sio mzuri sana wa idadi ya wanafunzi katika vyumba vya madarasa. Baada ya kusema hayo, niwatakie heri na nitakuja kuona shuleni huko Rugambo. Nimeona vitabu vya Rugambo hapa, niona mnavyovitunza na mnavyovitumia kwa usahihi. Nashukuru sana kwa nafasi hii.
Asante, asante mheshimiwa.
Sasa vitabu ambavyo vinasaidia hata wanafunzi wasioona, kwa maana ya kwamba vina alama nukta nundu ambazo wataweza kusoma. Kwenye boksi tulilofungua nimeona vitabu vya English. Tayari tuko na hamu ya kuvitumia, kwa maana kwamba sasa wataweza kujisomea, pamoja na kwamba watakuwa darasani, lakini wakitoka basi wanaweza kujisomea. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya walimu wote tushukuru serikali kwa kuliona hili, na tuko tayari kuvitunza na kuvitumia. Ilikuwa linatuathiri kwa sababu ilikuwa inabidi sisi tuanze kufanya ile nini, Kufanya ku translate kwa maana ya kutoa kwenye lugha ya kawaida na kuweka kwenye lugha ya nukta nundu. Itapunguza sio kidogo, itapunguza sana.
Radio Mbiu ni